Karibu katika sehemu ya tatu ya mwendelezo wa simulizi yetu. Alipoingia hakuwa hata na wasiwasi, alitoa mifupa ile na kuiweka pamoja, kisha tukanunua upande wa kanga akaifutika na kwenda kuichimbia sehemu nyingine, kisha tukaendelea na kazi ya kuchimba mpaka tulipokamilisha. Hakika siku hiyo sikuwa na raha kabisa. Kila wakati nilikumbuka picha ile na kunifanya nipate woga usio na kifani. Hata usiku ulipoingia, ingawa nilikuwa na chumba changu nilichopanga maeneo ya Manzese Gogi kwenye bonde la Kagera, lakini sikuweza kulala chumbani humo. Badala yake nikaenda kulala kwa rafiki yangu aliyekuwa akiishi Manzese kwa Kione. Pamoja na kulala kwa rafiki yangu na chumbani humo kulala watu watatu, lakini bado nilikuwa na wasiwasi usio na kifani. Kila nilipopata lepe la usingizi ulioambatana na ndoto za kutisha, ndoto za taswira ya kile nilichokiona pale Mburamahati makaburini. Usiku huo nilikuwa nikipata usingizi huo mang'amng'amu uliokuwa ukiambatana na ndoto za kutisha, na muda mwingi nilikuwa niko macho nikiwaza hili na lile, huku rafiki zangu wakiwa wakikoroma bila wasiwasi. Rafiki zangu hawa si wale ambao niliofanya nao kazi kuchimba makaburi. Hawa ni wengine, na kwa bahati wenzangu walikuwa na kazi zao. Mmoja alikuwa akiuza nyanya Manzese Midizini, na wengine walikuwa wakifanya kazi ya kiwanda cha nguo cha Urafiki. Hata lile tukio la mimi kufukua mwili wa binadamu aliyezikwa miaka kadhaa iliyopita sijawahi kuwasimulia, na wao hawakuweza kuniuliza kwa nini siku hiyo niliamua kulala kwao, kwa sababu tulikuwa na kawaida hiyo, kwani hata wao mara moja moja huwa wanakuja kulala kwangu. Hatimaye usiku ulikucha na nilishukuru sana, kwani usiku ule ulikuwa ni usiku wa taabu sana kuliko usiku wowote ambao nilishawahi kukutana nao hapa duniani. Mnamo mida ya saa 2 asubuhi nilipokwenda kijiweni nilikutana na wenzangu na waliniambia kuwa siku hiyo kulikuwa na tenda kuchimba makaburi mawili. Moja ni makaburi ya Mpakani na lingine ni makaburi ya Msimbazi Center. Kwa kweli nilikuwa na dhiki sana na kazi hiyo, ilikuwa inanilipa, kwani hiyo jana yake nililipwa 20,000 ambapo wanne waligawana kila mmoja 5,000 5,000. 5,000 ya kipindi hicho ambapo nakumbuka ni kama vile miaka kadhaa iliyopita ilikuwa na thamani kubwa, ambapo kwa sasa naifikia kama 12,000 hadi 15,000. Sasa siku hiyo ningekwenda, nilikuwa na uhakika kuingiza mara mbili ya fedha hiyo, lakini nilitaka kugoma na kuambia kuwa kama kuna tenda nyingine kati ya tenda zetu nyingi kama za kuvua mchanga mtoni au kuzibua vyoo au nyingine yoyote, nilikuwa tayari, lakini kuchimba makaburi sikuwa tayari kabisa. Mabwana wale walinicheka sana, kisha wakaniambia niache woga wa kike kwani mimi ni mwanamume, na waliniambia kuwa hakuna cha kuogopa kwani hata mimi nitakufa na nitakuwa kama hao ninaowaogopa. Walinilazimisha sana hadi nikakubali kwa shingo upande. Tukapanga kwenda kuchimba kwanza kaburi la Msimbazi, na baada ya kumaliza ndipo tuje kuchimba Mburamahati. Bila ya kuchelewa, tukachukua dhana zetu ambazo ni machepe, jembe na panga, na safari yetu ikaanza. Tukiwa kwenye daladala tukielekea Msimbazi kuchimba kaburi, nilikuwa na mawazo tele huku nikifikiria ugumu wa kazi ile, na kisha nikarudi kuangalia mwenendo wa maisha yangu na jinsi ulivyo mbaya na hautamanishi hata kidogo. Kama nilivyosema awali, nimezaliwa Mikese mkoani Morogoro. Baba yangu na mama yangu walikuwa wakulima wa jembe la mkono, lakini tatizo lao kubwa walikuwa na uwezo mdogo sana wa kulima kwenye shamba lao. Mara nyingi walikuwa wakilima vibarua kwa wenzao na kulipwa ujira mdogo kila siku.
Jambo hilo lilinifanya maisha yangu kwetu yawe magumu sana. Binafsi, hata shule ya msingi nimeshindwa kumaliza. Nimeishia darasa la 5 tu, kwani baba yangu hakuwa na uwezo wa hata kuninunulia sare za shule pamoja na kunilipia ada. Makuzi yangu yote yalijaa aibu, si mimi tu bali dada zangu wawili pamoja na mdogo wangu. Tulikuwa tukivaa matambara na kutembelea makalio nje. Kula yetu ilikuwa ni ya shida sana. Kwa siku tulikuwa tunakula mlo mmoja tu. Tuamkapo asubuhi hatukuwa na chakula, tulikuwa tukikaa vivyo hivyo hadi mida ya asili, yaani kati ya saa 9 na saa 10 ndipo huwa tunapata mlo mmoja, na usiku huwa tunakung'uta miguu na kulala. Maisha yetu tuliendelea nayo hadi dada yangu mkubwa alipofika darasa la 4, akaacha shule na kuja Dar es Salaam kufanya kazi za ndani kwa mama mmoja wa Kichaga aliyekuwa akiitwa Mama Manka.